Lakini bado tuna changamoto. Nilikuwa naomba mashabiki tuendelee kuwa na subira na timu yetu kwa sababu timu inapitia kipindi kigumu. Kwa cha msingi tuwe na subira na timu yetu, unless timu hii pressure hii iliyopita sasa hivi, pressure hii itakuja nzuri. Wachezaji unaona sasa hivi wanakuwa wana pressure. Kwa sisi tunachoomba mashabiki tusiwape nini? Tusiwape pressure. Ila nachoomba mashabiki, kwenye haki tuzungumze.
Ndio.
Kwenye haki tufanyaje? Tuzungumze.
Tuzungumze.
Na wewe kama unakuwa uzungumzi katika haki, unakuwa si katika mwana Yanga. Kwa sisi katika haki tuzungumze, tukifanyiwa haki tufanyiwe haki. Lakini kama ni uongo tusizungumze kitu chochote, sawa? Tunapoona tumefanyiwa kitu ambacho kiko tofauti, sawa? Si lazima tuzungumze. Ukikaa kimya, kwa sababu TFF yote ni ya watu inafahamika, sio? Na sisi tunazungumza usiku na mchana. Kwa sisi lazima tupaze sauti. Viongozi wetu tunaona wanahujumiwa usiku na mchana. Kwa na sisi lazima tupambane. Wenzetu tunaona wanakuja katika mechi zetu. Unaona wamejaa wengi hapo, walikuwa wanatia pressure. Lakini bahati nzuri timu yetu imefanyaje? Imeshinda. Kwa mimi nachoomba mashabiki, nachoomba viongozi watulie, tunakwenda mechi ya Coast. Wale watakuwa na uwezo tusafiri tukaisupport timu yetu. Tunakwenda kucheza mechi ya Coast, tukitoka mechi ya Coast tunakwenda wapi? Tunakwenda Moshi. Ni mechi mbili ngumu kwetu. Kwa hiyo nachoomba mashabiki tujitokeze kwa wingi, tuache pressure kwa wachezaji. Mechi ya leo imekwisha, tujiandae kwa ajili ya safari. Mwamuzi unaweza kumfanyia jambo lolote kama kafanya makosa yoyote, si ndio? Lakini kama hajafanya makosa unafanyaje? Unamwangalia. Kila mtu ana uchungu na timu yake, au sio? Kila mtu hapa kameki ndo kaja nini? Kaja uwanjani, au sio? Kuna wengine wanakuja wanaungaunga kutoka Kibaha mpaka anafika hapa, au sio? Alafu unafika hapa mtu anaona mambo ya kipuuzi kwa mtu kapanga matokeo yake. Lazima watu tuamake na tuongee. Tunaongea na kwenye ukweli tutasema, na mtu akizingua tunampaisha kweli.
Okay, haina noma.
Babu, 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 babu. Babu. Babu, babu nafasi yake.
Wale tumaye.
Babu ana nafasi yake naye.
Babu, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Umebeba mua au nini?
Mua nishakula.
Kuna muda nilikuwa na mua.
Nishakula.
Ushakula?
Nishautafuna.
Okay, performance ya Fiston ameingia kipindi cha pili, unahisi anaweza kawa na mchango mkubwa sana kuelekea mechi zijazo?
Ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa, anaweza. Amejitahidi kiasi chake.
Okay, mlikuwa mna pressure michezo karibia mitatu ameweza kutoa sare, lakini leo tunaona tumeweza kupata goli moja, lakini pia mchezo ulikuwa mgumu. Raundi hii ya pili unahisi Yanga itafikia malengo yake ya kuweza kwenda kwenye ubingwa?
Malengo tutayafikia, japo tumeteleza teleza mechi mbili tatu kwa ajili ya waamuzi na kocha naye alikuwa hajakaa vizuri kupanga kikosi chake. Lakini hapa tulipoishia na tulipoanzia leo kwa Mtibwa, nadhani wapambane wenzetu kwa nafasi ya pili.
Tunaona upande wa pili ulitokea leo, vipi nyie Jumanne mtatokea?
Walikuwa wengi sana, aibu yao, aibu yao, aibu yao.
Jumanne mtakuja?
Aibu yao. Sisi Jumanne tutakuja kwa nguvu zote. Tutakuja kwa nguvu zote na tuna uhakika watapigwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Twende baba.